Leo.
Liverpool, I'm trying to speak well for them
Liverpool najaribu kuongea vizuri kwa ajili yao
because I don't have anything against Liverpool.
kwa sababu sina kitu dhidi ya Liverpool.
But really, they really have to really be serious with these guys.
Lakini hakika wanatakiwa wawe makini na hao watu.
Because it's funny that you see
Kwa sababu inachekesha ukiona kwa timu kubwa kama hii
a big team like this seeing some sort of response from a team like this one.
kuona aina fulani ya mwitikio kwa timu kama hii.
I mean a resistance.
Kuona namna aina fulani ya upinzani.
For those who are new with my football prophecies, they don't get it.
Kwa wale ambao ni wageni kwa nabii zangu za mpira hawanipati.
But for those who understand, they know what I'm talking about.
Ila kwa wale wanaelewa wanaelewa ninaongea nini.
So I'm not speaking a win for Liverpool yet.
Kwa hiyo siongelee ushindi kwa ajili ya Liverpool bado.
Hold on.
Subiri.
Let me check the other thing here.
Je, niangalie kitu kingine kama watu wataitikia au hapana.
All right, so with Liverpool, as much as this thing is going to be complicated,
Kwa hiyo na Liverpool zaidi ya kwamba hichi kitu kinaenda kuwa ni cha
so you go there, your guy scores.
kwa tunaenda huko, mtu wenu anashinda
And that's it.
na hivyo.
If this guy scores, that's it.
Kwa hiyo mtu akishinda inakuwa ni iko hivyo.
All right? If this guy scores, that's it.
Huyu mtu akishinda inakuwa sawa.
So they are moving around, and the match looks like it was going to be a shocker.
Kwa hiyo mechi inaonekana kama itakuwa ni ya kushinda.
But you see, there is this guy, Liverpool guy,
Lakini tunaona huyu mtu wa Liverpool
again popping up.
anainuka tena.
A prayer from Liverpool.
Mchezaji kutoka Liverpool.